Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, mimi wako Sheikh Muridhi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridhi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Naam, ndugu yangu, hapa kuna vitabu. Hivi vitabu ni vya kitiba na sio hivi peke yake, vipo vingine vingine ambavyo ni vitabu vya tiba. Endapo utakapohitajia kujiongezea elimu za kufukuza majini, elimu za kutibu uchawi, elimu za mitishamba, elimu ambazo zitakusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine. Lakini elimu ni pana na elimu ni kubwa na elimu ni bahari, kwa sababu elimu wanazuoni wamesema ni bahari kwa sababu haina mwisho. Lakini endapo utakapohitaji kuongeza elimu, basi biidhnillahi tabaraka wa taala jipatie vitabu, jipatie vitabu. Humu ndani ya vitabu kinga wanazuoni wameweka, lakini pia mna masomo mazuri mazuri ya kitiba ambayo yamewekwa kwa ajili ya kusaidia umma kwa namna moja ama nyingine. Lakini hapa mbele yako nimekushikia vitabu, na kwa bahati nzuri hivi vitabu vyote ambavyo nimekuonyesha hapa, hivi ambavyo nimekuonyesha hivi sasa hivi ni mara ya pili. Kuna vile nilikuonyeshaga kwa mara ya kwanza, vitabu nilivyokuonyesha kwa mara ya kwanza, ukivifuatilia hapo katika chaneli yangu utakuta kuna baadhi ya vitabu nilikuwa nimekuonyesha vile. Sasa hivi ni vingine tofauti na vile. Sasa nakueleza inshallah hivi ni 24 na vile kule ni 24. Kwa jumla ukiongeza ni 48. Vitabu 48 vya kitiba. Lakini bahati nzuri hivyo vyote ambavyo nimekueleza hapo vyote tuko navyo kwa njia ya PDF. Endapo utakavyovihitajia na kuvitaka kwa ajili ya kuongeza elimu, basi inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala huduma hiyo utaipata. Namba zangu za simu ni 0792090375. Lakini hivi vitabu ambavyo nimekuonyesha hapo, Majmuatu Saatul Khabari, juzu ya kwanza, juzu ya kwanza hii hapa, juzu ya pili hii hapa, juzu ya tatu hii hapa. Hivi vitabu vyote vimetafsiriwa Kiswahili, na hivi vitabu vinakujulisha wewe endapo utakapotaka kufanya amali yako. Angalia, hiki ni kitabu cha kutazama. Unatazama sayari, kazi yako unataka kuifanya katika sayari gani? Labda sasa kazi yako unataka kuifanya katika sahari ya kamari, sawa? Kama kamari siku yako yenyewe ni kamari, kamari ambayo ni Jumatatu, na saatul kamari inaanza wakati gani? Sasa hiki kitabu kinakujulisha. Lakini sio hivyo peke yake, hiki kitabu mpaka kimebeba wakati unapotaka kufanya amali ya kheri na amali ya shari, kuna dua ambazo unatakiwa usome. Ni dua gani? Hivi vitabu vimekueleza. Sasa basi, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, yule mwenye kuvihitajia basi atanitafuta. Na juzi ndo hizi tumebeba masiku yote saba, masiku yote saba limebeba, kwa maana siku fulani malaika wake ni nani, na siku hii katika saa ya kwanza anafanya kazi gani, saa pili anafanya kazi gani, mpaka na taasisi zake ni gani, mali ya shari utafanya lini, labda mwizi kaja akija saa moja akavaa rangi gani, ni mwizi kutoka wapi, vyote vimekujulisha julisha. Maana yake kuitwa Majmuatu Saatul Khabari, mkusanyiko wa saa za habari, maana yake saa za kufahamu jambo lako unalotaka kulijua. Labda wataka kumpiga mwizi, mwizi amekueleza humu humu ndani mna tiba, humu humu ndani mna masaa, na humu humu ndani amekuelekeza utafanya namna gani biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia sio hivi peke yake, hapa kuna Yasin al-Maqbul. Yasin al-Maqbul hii imeitwa Yasin al-Maqbul fi qadha'il hajati, maana yake ni Yasini yenye kukubalika, yenye ina makbul kabisa kwa kukidhiwa haja zako. Lakini leo inshallah, wacha basi nikupe somo dogo ili na wewe angalau uondoke na faida moja ama mbili katika somo letu hili. Naam. Hapa ukitaka kusoma kitabu hiki au dua hii kwa ajili ya kukidhia haja mbalimbali, mtunzi wa kitabu anasema mambo yenye kutatuliwa na dua hii. Kwanza hii dua inatatua mambo mengi, lakini katika mambo yenye kutatuliwa na dua hii ni mambo gani? La kwanza, kutibu maradhi mbalimbali, maradhi ambayo unayoyajua na maradhi usiyoyajua. Ukitaka kuyatibu basi unatakiwa uisome dua hii ya Yasin al-Maqbul fi qadha'il hawaij. Lakini pili, matatizo ya majini na mashaitani, kwa maana wale ambao wanaosumbuliwa Na majini na mashaitani mbalimbali, unawajua na usiowajua, wawe wa kichawi wawe wa kawaida, lakini kwa kusoma kwako dua hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia.